Alikuwa very makini na sisi inabidi tuwe very makini kama Bwana wetu. Kama Bwana wetu. Yaani alikuwa akisifiwa habari ya miujiza anageuza kibao. Anasema there is a great miracle. Na napenda sana Paulo anavyo approach. Unajua Paulo ameandika nyaraka lakini ukuti wenye waraka akiandika miujiza aliyofanya.
Trial,
It means miujiza sio ujumbe. Lakini mshikaji aliponya mpaka kwa leso. Kwa kwenye nyaraka zake unasoma mtu aliyeandika nyaraka nyingi, unasoma unaona jamaa mbona anachambua tu maandiko? Si angeniambia huko Efeso amefanya nini? Actually aliyeandika miujiza ya kina Petro na Paulo ni Luka.
trial,
Luka ndiye alikuwa na document, na alikuwa na document kuonyesha watu kwamba haya mambo sio dhahania.
trial,
Kusoma Luka 1 na kusoma Matendo ya Mitume 1, unakuta hivi vitabu viwili aliandika Luka akiwa anaonyesha kumsaidia mtu mmoja aitwa Teofilo ambaye alikuwa ni mkubwa, ameamini lakini anasikia story nyingi.
trial,
Na wanasema watu wengi wametia mikono kuandika habari za mambo yaliyotokea, na mimi nimejitafutia, maana yake mimi nimeenda nikafanya research.
trial,
Kwa hiyo Matendo ya Mitume na Luka ni research paper, ni presentation ya research paper za Luka.
trial,
Kwa Dr. Luka ana present paper mbili kwa Teofilo. Kwa hiyo ana present kwa namna ambayo anamuonyesha kwamba usione hawa watu wanasema Kristo ndani yetu, nguvu itendayo kazi ndani yetu, ukafikiri wanaongea dhahania.
trial,
Wame operate, they have the power, wana nguvu, kama ambavyo unaweza ukamsoma Yesu kwenye Luka na unaona mitume wanavyotembea, unagundua hawa watu ni pacha, hawa watu wanafanana.
trial,
Kwa Yesu anafanya jambo la muhimu sana ambao mitume waliadopt, aliadopt na wakatumia mambo kufanya kwa nguvu sana. Kwa hiyo anaanza sasa, baada ya kusifiwa habari za ishara, Yesu anajibu akamwambia, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu.
trial, trial,
Why did you forget about the miracles ambazo nakuambia? Mimi nakuambia habari za ishara na maajabu uliyofanya.
trial,
Hiki ndio kipimo changu cha mtu aliyotoka kwa Mungu. Anamwambia tuliza boli. Mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu.
trial,
Sasa nikamkumbuka sasa namna ambapo Paulo alikuwa amezoea sana miujiza kiasi kwamba ilikuwa ya mzingo.
trial,
Alipoanguka Eutiko akadondoka chini pa kutoka orofani, alafu akamwahi, akamrudishia pumzi, akapanda tena orofani, maisha yaendelee, akaendelea kupiga shule.
trial,
Wala huoni watu wakisema mkutano ukavurugika baada ya mtu kufufuka.
trial.
Lakini leo mtu akipona mafua tunaweza kufunga ibada. Anyway, lakini watakiwa to grow kutoka ile eneo kujua kwamba we have a great miracle than that.